Ya kumfukuza. Yes. Because if he doesn't work with me, there's no employer who will keep him at the Federation of Kenya Employers. That is the truth. Mtaenda mwambie. Because yeye amepatiwa hapa asikizane na sisi, tuangalie welfare yenu. You are the engine of production in every industry. A worker must be respected. A worker must be respected. Na mfanyikazi hana mtu anamjua, hana MC anamtetea, mfanyikazi hana mtu yeyote katika serikali anamjua. Na anakuja kuambia wewe hii COTU ni namna gani? Na hata minimum wage peke yake hawezi kuongeza wale ambao hawako kwa vyama vya wafanyikazi, wale hawana CBA. We fight and represent the employed and unemployed. Unajua hiyo Bruno? Even the unemployed, wale wako huko chini huko kwenu huko kwa lake, sisi tuna represent hapo. Huh? And we speak for the voiceless. Unasikia? Na sisi we don't have a political party affiliation. Mimi niko kwa KANU kama Francis Atwoli. Because wakati ule wa Uhuru, immediately we had KADU and KANU. When KANU, mimi sisi tulikuwa KADU, watu wa Western, Rift Valley, Coast, sisi tulikuwa na ndani ya KADU. KANU it had watu ambao wako na akili kushinda watu wetu wa KANU, wakiongozwa na marehemu Tom Mboya. Wakajipanga sawa sawa, wakachukua nchi. Tukakaa, marehemu Ronald Ngala na timu yake wakaketi pamoja na Kenyatta, wakasema for us to move towards one way opposition, mfunge KADU to remain na KANU. The last person to cross the floor was Martin Joseph Shikuku, who was the Secretary General of KADU. He had to come to Butere to convince people there ya kwamba KADU ilipotea. As a bad loser as I was, I was small kid, nilikaa karibu siku 7 mimi sili chakula mpaka nikapembelezwa ndio nikaanza kula. Because I'm a bad loser, I don't like losing. Na tulipoingia KANU nikakaa kama member. Baadaye KANU ikawa na nguvu sana. Baba ya Musalia marehemu Mudavadi Mudamba akakuja akasema ni vizuri tukitaka kumove towards one way tuwafanye hawa watu wa COTU life membership wa party yetu ya KANU. Akasuggest, na mzee akasikia. Na siku ya Labor Day moja wakakuja na hizo life KANU certificates. Mimi niko kwa hiyo list. Hata wewe marehemu Rajab nikapatiwa life. Nikauliza hii ni life? Wakasema hii ni life. Ukichukua hii life membership, your life membership of the party. Nikasema yes. Wakasema yes. So I don't see how a life member of an organization, hata kama if it is student, how you can come out. Huh? Kulingana na principles. Ni kama kuniambia one day ni abandon mambo ya mfanyikazi. I'm representing you on principle, certain elements of principle. One of the principles is non-corruption. Na hakuna kwa nyinyi mtapata kwa industry yote miaka nimekuwa hapa. Atwoli ameingia kwa kiwanda yetu, akapatiwa tairi za magari bure, ama akachukua pesa ya harambee. Nyinyi wengine, you are accountant in the Department of Finance of your various companies. You will never ever see. Unaona?
Siwezi kuja na siwezi kufanya hivyo. Wakati my party president alikuwa hajakufa, because yeye alikuwa ametupatia uhuru wa kufinyana na mawaziri yake. Nikiwa broke naambia Reverend tuende kwa party chair. Wanasema, mimi mko na watoto sasa, wacha ngoja kidogo, tu ngoja kidogo. Anatoka huko analipa 500,000, anampa Reverend mbili kwa ile mtu wa kabila yake. Na nakuja ambia hao watu, nawaambia mimi leo nimetoka kwa mzee. Na declare. Juzi niliambia Bruno, iko mtu sijui mtu gani. Iko hoteli moja ambayo inatusaidia hapo. Ilikuja ikaletea Bruno keki, ikaleta hapa sijui nini. Nikamwambia Bruno, ukiletewa kitu declare. Kula na udeclare. Useme keki nimeletewa. Usijifiche, hata mtu asijue umejifunga unakata hiyo keki. Hiyo ukiulizwa kitu you give in. Unaona? Lakini declare. Ikawa ukiwa na mtoto mzuri, msichana ama mwanaume, na amepata girlfriend, anasema njoo wewe ujue baba na mama. Akimbilie kuonyesha kitanda. That is a good boy or a good girl. Usimkasirikie, kwambia daddy, this is my boyfriend. Yeah, but we are still talking. I felt it fit to introduce him to you. That is a good kid. Lakini ile unaambiwa tu mwana wale kushika mtoto wako yuko kwa soko huko na mtu. Unasikia mpaka wewe na shuku ya huyo mtoto. Je, huyo mtoto sio sawa? So declare. Hata wakati wa Christmas, najua kuna company zingine wa wakati wa Christmas wanatengeneza parties, ama kama breweries zamani, nakumbuka wakati wa Sam Hanji wangelisukuma waseme hii masanduku 5 sitapelekea watu wa trade union washerehekee nayo Christmas. Sami Muhanji marehemu alikuwa na declare. Declaring is the answer, because sometimes there can be friendship. Wakati nilichukua plantation, my late deputy Francis Waweru alikuwa rafiki sana wa HR wa Del Monte ambaye alikuwa anaitwa Mandu, he's also the late. Na akadeclare akasema, Francis, there is one HR. Ni rafiki yangu sio kwa ajili ya mambo ya trade union, lakini a personal friend. Nikasema that is okay. You can have a friend ndani ya management. That is not, he doesn't want to bribe you. CBA mnalimana sawasawa. Lakini let your friends know that there is, mnaweza kunywa chai na yeye. Msipatikane kwa mkahawa wawili. Ama shop steward anaingia anaona this is my general secretary yule. Na yule sijui HR ambaye anafinya sisi. Lazima ugadi hiyo iwe properly applied. Coming to the meaning of Labor Day. Na hii karatasi niliomba Barasa utengeneze iwe mingi wakati tutakapokuwa Kisumu tupatie shop stewards wetu. Labor Day has a unique history dating back to 1st May in 1886, when trade unions in the United States of America decided to go on strike demanding 8 hours of work per day. The strike was followed by a bomb blast that left thousands of workers injured in Chicago's Haymarket Square, popularly known as Haymarket Affair. This was on the 4th of May in 1886, making May 1st to be declared an international holiday for workers across the globe. Consequently, on 14th June in 1889, leaders in the labor movement around the world met in France, Paris, during the International Workers' Congress of Paris, where they Held discussions on how the day would be legislated. These protests in Paris were instrumental in establishing the 8-hour workday in the world, and since then, the 1st of May is celebrated as the International Labour Day. Here in Kenya, this struggle dates back to 1901, when somebody called Ali at the coast and some few people from our country, and that is when the railway construction was being put in place. They led a strike in 1901, supported also by those Indians who had been recruited by Kenya, by colonial government, to put up a railway line from Mombasa to Kampala. But this struggle created awareness on the continent of Africa, Asia, and Latin America. And these countries attained their independence through the struggle of the trade union movement, Kenya included. That is India or Asia, all Asian countries, Africa, Latin America. Nchi hizi zote zilipata uhuru kupitia kwa vyama vya wafanyikazi. Here in 1963, immediately after our independence, the founding father of our nation, Mzee Jomo Kenyatta, joined the rest of the world in declaring 1st of May a Labor Day and a holiday for workers in this country. So mtu asiite ile mikutano ingine kula anaona Labor Day inakuja na hana hii history. And we are the only organ mandated to invite our worker number one to come and celebrate with us. We have invited the worker number one. He's joining us on first. And we want to thank him for the respect and recognition that he accords working men and women in this country. It's amazing. So he will be with us. We have prepared demands. Tumepeleka. Kusema ukweli, cost of living in this country, ukifanya research, is more than 50%. Imeenda juu maisha. Watu wanapitia kwa jasho. Sio tu mambo ya kusema na kunyamaza. Jana mtu anakata barabara na anaona gari inakuja. Mimi nikaambia driver, chunga watu. Watu saa ingine wanatembea lakini akili zao na mawazo haiko ndani ya mwili zao. Because skuli zinafunguliwa, mtu utajua utapata wapi fees. Mwisho wa mwezi uko karibu, hujui utapata wapi rent. Haya, iko vitu vingi vimewekwa kwa simu vya kukopesha watu pesa. Haya, wewe mwenyewe una loan ya sacco. Ukipiga hesabu ya mshahara yako, wacha ile walikuwa wanasema you must remain with what? A third ya mshahara yako, hiyo kitu imepita. Nyumbani ukiwa unatoka Western Kenya, Nyanza or even Central, mazishi is on daily basis. Hao watu wanaenda ni wa relatives, our relatives. Wewe unapigiwa simu kila saa, unaona jini. Pesa kila saa tukuona. Unaona pesa ya coffin they don't have. Anything, wanajua wewe unafanya kazi. Hata ukiwaambia unafanya kibarua ama mshahara yako ni ya chini, they don't understand. So there must be a method, there must be a message that how do we redouble our efforts in our various places of work to make sure that we are part and parcel of those who want to spur economic growth, who want their economy to grow, and hence out of growth of our economy, we can be able to earn a better living as Kenyans. Lazima tuangalie hiyo. Pili, tumeandika iko theme ya mwaka hii that it is only through industrial production we must embrace manufacturers.
So that we can effectively participate in the exports. If we are exporting, hakuna pahali tuta attract foreign money and the economy can grow. We must also put up friendly policies zile zina attract both direct and indirect investment to allow people to come and invest here, and when they have made profit, they can get away with our money, but they pay taxes that can make our economy sustainable. We must not continue demanding 10% from foreigners when they want to invest here. It scares away those who want to invest in this country. Mnasikia hiyo? And we must bring laws that can help Ethics and Anti-Corruption Commission to deal with the cartels. Because vitu inaangusha nchini cartels. Ukienda kwa sukari iko cartels. Ukienda kwa petroli, kwa mafuta iko cartels. Ukienda kwa kila kitu, hata butcheries, mambo ya nyama ya ng'ombe iko cartels. And ukitemu hiyo, hata zile ng'ombe zinaibwa huko huko kwa Waturkana, kwa Wapokot, kule Baringo. This is part of corruption ambayo we can stop easily for this country and those areas people to grow. Because hizi nyama tunakula kwa bucha hapa zote ni hizo mnasikianga rustlers wanaiba. Unaona hiyo? So hiyo vitu ni lazima tusimamishe so that the country can remain stable, so many people can come and invest in this country. We want more investment. Nasikia hiyo maneno nasema. Na ni nyinyi mtatupa nguvu tuzidi kuongea. We are building a very big rapport na committee yetu ya parliament. Soon these general secretaries will be meeting them on the amendments that we want. Amendments that favor trade unions and workers. Bana watu wanasema we want to align our laws with 2010 constitution. Who brought that constitution? What are you going to change in Article 41? Article 41 is in the Bill of Rights. Inakupatia nafasi ya strike. Wewe unataka kualign laws zako na nini? Something that we have done. What remains to us is to act and repeat those areas that are not favorable to workers. We must. Na pia shop stewards na watu wengine mtusaidie kusoma. You make suggestions where you want us to amend the laws, including my colleagues here. Let us read. I told you about digital economies on the market now. How are we fitting in the newly introduced digital economy? How are we fitting in the smart economy? Because digital economy or platform economy or gig economy is driven by smart economy. How are we fitting in? Mnaona hiyo maneno. What are the effects of climate change to workers? Those are areas of our modern labor leaders are concerned with. Naona hiyo. And that requires us to read, that requires us to practice, that requires us to be pragmatic, and that requires us to move faster. Na ndio kwa sababu uliza Barasa iko hapo. Huyu ana masters katika mambo inayohusu industrial relations. Ana knowledge katika basic international labor laws or conventions, mambo ya uchumi, basic knowledge. Hayo yote mambo, the entry to collective bargaining, where do you start and where do you end? And also turning, focusing and monitoring the industrial growth. Huyo mtu amesomea. Na kila siku nikienda Ulaya, ninaenda na yeye namwambia, wewe ulali, I want you to read from here to this place. Summarize for me, uniwachie nitwange hiyo wazungu. Unasikia hiyo? Ah? Na hiyo iko kwa hiyo. Na iko mwingine hapa. Unajua nilikuwa nafikiria hiyo wa blogger. Huyo anaitwa Bruno.
Yeye tumemwambia na tunamuexpose yeye afuate hiyo. Msichana alikuwa hapa Jamii. In his first term tulipoenda 2007, Kenyans rejected Kibaki. Kama ukarabati kidogo hawakufanywa, kuapishwa saa 1, saa 12. Mnaona hiyo? This is the truth. If you are a Kenyan and you are following Kenyans leadership and politics, but if you are not following, since I'm still around as your elder and as leader, I must always update you. Because mnaenda kwa mikutano cha watu wengine wakora, wanasema ya kwamba they know nothing and they don't want to accept they know nothing. Hata wanaongea habari ya sheria ya wafanyikazi. The 5 sets of labor laws ni mimi nilileta. Na marehemu Kubai yule lawyer wetu wa pale Tipapa alichukua. Na the late George Muchai, Reverend yuko hapa, Rebecca yuko hapa, Benson Okwaro yuko hapa, wale wako hapa, hata Karo Ruto was here. We brought the 5 sets of labor laws to replace the archaic colonial labor laws. Shenzi sana hii watu wanaongea ujinga ujinga hivi. Angalia katiba, the constitution. There are only 2 constitutions in the world. But because of our law consultant, I insisted must come from South Africa. Yule tulikuwa tuna consult hata kwa labor laws and what have you. In our own national constitution, sisi tuliweka CBA huko. So wewe ukishindwa mambo ya CBA, it is not COTU. In chapter 6, article 41, CBA, kama employer anakataa, unaenda kwa koti inasema you have not attained 51%, kwenda kwa constitutional court will get it. It's a constitutional right for a worker. Hiyo ni kazi ya hao general secretaries. And I'm happy wengine hawajui kazi ya. Nimefurahia mtu wa chemicals, Chemical Union amesema out of 60 CBAs he has, amesign 50 ziko registered na ministry. Engineering wamesign 50. Na wengi hata huyu reverend. Yeah? Hata sisi katika plantation Kemboi yuko hapa na negotiate, tuna negotiate kila siku. Kemboi yuko pale. Kemboi leads negotiations in our organization. Na watu hawajui, wanasema COTU is doing nothing. Hii wanasema oh, ratification of ILO 189 190. Nani alipiga kura ya hizo ratification ya hii? Francis Atwoli katika Geneva. Nani mwingine anaendaga Geneva kutoka Kenya? Hawa wapumbavu nani anaendaga Geneva? Nasikia. Lakini wakadanganya hata minister wetu wa leba anakaa huko, hajua aliambiwa hii ni mkutano ya COTU. Na aulizi labor commissioner, hii ni watu gani wamekuinvite? Mtu atamuadvise afanye kazi na commissioner na PS wake, asiwe solo. Kile pia mnajua alikuwa mtu wa film. Au mtu wa kucheza sarakasi. So hizo vitu mnaona ni sisi hapa COTU tulileta. Ajabu ni ya kwamba FKE kule Geneva, because FKE sits in the ILO governing body kama mimi, Jacqueline Mugo anakaa huko, anachaguliwa na employers, mimi nachaguliwa na workers. Zamani tulikuwa hata na serikali ya Kenya ndani, ili kwa ajili ya kubadilisha mawaziri wakanyang'anywa hiyo nafasi, ikaenda Ethiopia, ikatoka huko ikaenda Uganda, sasa iko huko West Africa. Sisi tulipiga kura 2011 kwa ILO Convention number 189. 2019 kwa ILO Convention number 190 on violence and harassment ya wakina mama at the place of work.
We respect our women workers. So when you are talking about anything to do with the labor, first of all, go and read the history. Nani alileta hizi vitu? Na hiyo vitu kama nyinyi hamngenipa stability and support, they wouldn't have been there. It is because of your immense support, honest support, that is why I protect you. Hii mambo ya outsourcing, tumepata chairman mpya wa Parliamentary Committee on Labor Issues, anaitwa Honorable Ken Chonga, msomi sana. I met him na timu yake kwa hii mambo ya outsourcing. Yeye ni mjumbe wa Kilifi South. Uzuri ni ya kwamba katika constituency yake pale Mtwapa kuna viwanda vingi sana vya EPZ ambavyo watu wanakuwa outsourced. So I promise ataweka mguu chini. We want to amend the law on outsourcing. You will be allowed to outsource. After you have outsourced, hao watu wakiingia kwa kiwanda chao wanalipwa as per collective bargaining agreement. There will be no escape. So there will be no need. We are amending the law. And that is what ILO recommendation says. Wangara yuko hapa, siku ile tulikuwa tuna fight for that. Wangara, tulikuwa na Wangara kwa hiyo committee na mambo ya technology. Kule kule Ulaya, bana hapa. So you can see we are strategically placed on your issues. Na mnaweza kutusaidia kama siku ya tarehe 1, kesho tutakuwa kanisani. Pia mnaweza kuja mjae kanisani. Mnaweza kutusaidia if you can mobilize yourselves. Tujae kule kiwanjani siku ya Labor Day on first. Ndio mimi nikiwa karibu na president naweza kumchoma nimwambie hii sheria inakuja, Your Excellency, assist us to mobilize MPs. Nasikia nitaenda pia nimuone Raila Amolo Odinga naye to assist to mobilize ODM MPs in parliament. Alafu wote wawili na wanafanya wako katika ile broad base, inaitwa broad base. Tunaweza badilisha hiyo sheria. Mimi nimefurahia sana watu wa matatu kuwa hapa, because that has been my headache. Tumejaribu na kazi ya hao watu wa matatu ni rahisi sana, because matatu owners wana kitu yao inaitwa Matatu Owners Association ama Matatu Owners something, kwanza mbili. What your general secretary will demand is recognition. Yeah? Recognition kati ya yeye na wale Matatu Owners Organization. Na CBA yao inakuwa moja na inakuwa implemented everywhere in Kenya. Na waingie kwa hiyo chama kwa wingi ndio tupate nafasi ya kuwasaidia. Kwa hivyo hizo convention mbili za maana sana, mimi na Jacqueline Mugo tulisipigia kura huko Ulaya. Na hapa Kenya huwezi kubadilisha koma, huwezi kuongeza full stop, huwezi kuweka anything, you cannot change. It's only to domesticate. Unaona? Hapa hakuna njia ingine ya kuescape. Na hao wanakuwa na mkutano tarehe 23 mwezi huu, mwezi wa 4, tulikuwa na mkutano ya prayer.
National Labour Board. Na Jacqueline ambaye alipigia hii vitu kura, Jacqueline Mugo, my sister, anasema FK is still studying. Anapinga. Tulikuwa represented na Madam Rose Omamo, tulikuwa represented na ndugu Njeru yuko hapa. Na saa hii katika trade union movement, Rose is one of the articulate leaders katika labor movement, not only here but in Africa. She is the vice president of the International Trade Union Confederation African Region. Na pia anayo ile inaitwa Industrial Hall. She represents Africa. Huh? Anaelewa each and everything. She made a wonderful representation. And she represents you on the board of NSSF. Nilimpeleka huko nikajua ya kwamba iko na capacity. Pesa zetu haziwezi potea. So Jacqueline kuja kusema FK is still studying. We are still looking at it. Hata mkistudy mtabadilisha namna gani? Unaona? Badala ya kusema we want ratification of the two ILO convention immediately. Na nyinyi mtanisamea kidogo. First May ni siku ya wafanyikazi. You have never heard me making a speech in annual employers meeting. They don't even invite you. Na mimi nimesema we are not inviting Jacqueline. We want to work with an employer who supports workers. Na haumisi sisi, Kenya government ndio ina lead delegation to Geneva. Somebody will be asked about ratification, atakuwa ni waziri wa leba na serikali ya Kenya. Anapopinga hapingi wafanyikazi, anapinga hata serikali ya Ruto na minister yake. And she's the most experienced girl katika mambo ya kuwakilisha employers. I don't know what has gone up in her head. Last time sitapata 6%. Alizungusha sisi aliko mkutano ingine ifanywe. Has there been any meeting after the president makes announcement? Alikuwa anachezea hata president, nilimwambia president huyu mama alikuwa anakuchezea karata. Shenzi sana eh. So that is where we are. We will push for ratification of ILO Convention 189, and we will also continue pushing ILO Convention 190 of 2019. Matilda, tunakukaribisha. Nasikia umepata barua juzi. Thank you. Hii nyumba ni kubwa. You are welcome. Wale wanaosema wanataka viti wasiulize viti kwa mlango ya nyuma. Tarehe 18, tarehe 18 April next year tuko Kisumu Tom Mboya Labour College. Waje. Ha? Na saa hii nitampa nyinyi buses, nitatafuta marafiki watoe bus muje kama observers wa election ya COTU. Alafu tuone wale wanaandika kwa social media watatokea wapi. You will be with us. Kwanza Reverend alisema niwatangazie mwezi wa 8 tarehe 23 ninyi nyote na mpeleke majina kwanza kwa vyama vyenu, tutakuja kulinganisha na ile majina yenu iko hapo. 23rd mnaingia Tom Mboya Labour College. Tutapiga domu kubwa, hata kama hakuna vitanda, tutalala tukicheza muziki. Jumapili Reverend atarudia, na iko bishop wangu mwingine kutoka Mombasa iko hapa. Jumapili kanisa itakuwa huko, na hiyo Jumapili ni siku yetu ya sherehe ile tuliwa promise, eh? Na nyinyi wenyewe kila mtu atakuwa na kisu, ng'ombe itakuwa hapo kwa moto.
Unasikia? Muweke kwa vitabu yenu 23rd of August mwaka hii. Na by June tunataka tuwe tunamaliza ku verify names na kuna pia mageneral secretary wenu kuangalia kwamba ni majina sawa ya shop stewards wetu. Wote hata watu wa matatu ndio welcome. So mambo ya outsourcing nimewaambia, mambo ya hizo convention nimewaambia, mambo ya kwenda Tom Mboya Labour College nimewaambia. Na daktari yuko hapa. Daktari alikuwa kwa hiyo mkutano ya Bogus, akasimama akawaambia no. COTU has its own structures. If you want to be elected, go to your union, get elected, become a delegate. Face the leadership of COTU. Face us. Face us. Face us. Pumbavu. Mambo ya public service unions inatusumbua sana, haswa health. Mimi nilikuwa mmoja nikiwa kwa SHA ambayo nilipeana advice ya kwamba we want serious business kwa SHA na kwa Ministry of Health and so on. Na I'm sure Minister wa Health akiwa backed 100% na government ataleta a lot of changes. Kile ukimwappoint na umwache huko, iko macartels watalima yeye. We want Duale to get support 100% kutoka kwa government and he will achieve. SHA nimekuwa kwa board ya kutafuta CEO. Tumepata CEO mpya ambaye ni msichana, nyinyi mnamjua wakati wa corona. She worked very hard. Nyinyi mnamfahamu. Anakuja anaitwa Mwangangi. She's joining us after one month amepeana notice kule alikuwa anafanya kazi. Yeye anaelewa mambo ya health sasa, mambo ya health insurance na mambo ya health management na mambo ya pia outsourcing of funds to run it from besides the government budget allocation to drive Social Health Authority insurance. So itakuwa insurance ya ajabu sana. Right now it's working. We are making changes favorable to your demands. Now, ni lazima, nimesema mara nyingi, nchi ambayo haina madaktari iko na shida. Nasema tumesomesha madaktari, wengine hawajapata kazi, wengine wako nje, wengine wanaondoka wanaenda nje. Wakati madaktari wana complain, msikie wako peke yao, tuko na hawa. The only problem, na juzi wakati tulikuwa hapa, daktari ulikuwa hapa, nilisema we must have a committee both in your unions, public service union, ambayo ina monitor mambo ya budgetary allocation and budget making ya serikali. Because kwa serikali kutoa pesa kwa serikali, you must be reflected, there must be a line in the budget. Hiyo ni ukweli. Because unaweza simama kwa barabara hata uimbe solidarity forever, lakini kama pesa hiyo haikuwekwa kwa budget na ikawekwa pahali fulani, hakuna mtu atampa kitu. Because president hawezi toa yake ya mfuko, waziri hawezi toa yake ya mfuko, au mtu yeyote, lazima iwe kwa budget. Sasa hapo ndio tunataka kuchunguza, mwanze kuangalia hii budget itakayosomwa na current minister wa treasury ama wa finance, ambaye ni Bwana Mbadi. Mbadi, lazima tujue there is that line ya kuangalia hawa Universities, lecturers, doctors, clinical officers, nurses na wale.